Kabla ya mtihani, walimu watawasaidia wanafunzi hawa wote waweze kufaulu. Mimi naamini siku hiyo ya mtihani, kwa kweli, kati ya matokeo ambayo tunasubiria, yaani matokeo ya form 4 yakitoka, matokeo ya mtihani yakitoka, nafikiri wakati napitia kitu cha kwanza nitaangalia Simiyu, kwa sababu nchi nzima hakuna sehemu wamefanya kitu kikubwa hivi. Hakuna sehemu ambayo mkuu wa mkoa amejitolea na kuweka nguvu kubwa katika kuhakikisha kwamba mkoa mzima vijana wanafaulu tena bila kumwacha yeyote. Na kutokana na jitihada ambazo nimeziona hapa, sina shaka kwamba mtafaulu. Lakini sasa wanangu, ukiacha hiyo kuombwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini pia na wabunge wenu, kwa sababu nao wameniomba nifike hapa. Kwa hiyo hamna mtu division 0 au division 2 au wala division 3 au division 4, si ndio? Tupige makofi. Kwa hiyo kwanza, kuanzia sasa na kuendelea, sitaki nisikie msamiati ya wale wa division 0. Mimi najua hapa nakutana na wanafunzi ambao wanapata division 1 wote. Nafasi ulionayo sasa au nafasi ambayo watu wametaka kukuweka sio nafasi ambayo ndio umewekewa milele, wala haikuelezei wewe kama binadamu. Ukitia jitihada, uongeze matumaini, usali, usikilize walimu, wasikilize walezi, ukiwa na mwenendo mwema, hakika utasonga mbele na utafaulu. Ili mradi uwe na dhamira, Mungu atawasaidia wenye dhamira njema. Ndio maana nasema sitaki tena nisikie msamiati unasemaje. Na hata nilipoongea na mwakilishi wa ofisa elimu hapa, kwa sababu nilimuuliza maswali, nikamwambia kwa nini mnawatenganisha hawa watoto wengine, mnasema walipata sijui division ngapi au sijui wamepata division ngapi? Akaniambia sio kwa lengo la kuwabagua wala kuwawekea hatima ya ufaulu, ni kwa sababu wametoka katika mazingira tofauti. Kwa hiyo tunataka kuwasaidia kwa makundi hayo ili waweze ku catch up na wale wengine.
Kwa jina naitwa Ora Charles, natokea wilaya ya Itilima, shule ya Kumela Sekondari. Mimi ni mwanafunzi niliyotokea katika kikundi cha wale wanafunzi walio chini ya 30.
Sauti nyanyua, wake up.
Tunashukuru sana wazo la mkuu wa mkoa kutuleta hapa kwenye makambi. Tumeweza kupata elimu ya juu sana kuliko mashuleni kwetu. Tunao uwezo wa kuweza kufaulu sana kutoka kiwango tulichokuwa nacho kupata 1, 2 pamoja na 3. Nasema kwa kuamini kwamba 4 hazitakuwepo, 0 hazitakuwepo. Na tunamshukuru sana naibu waziri kwa kutupa nasaha yake, na sisi kama wanafunzi tunaahidi tutamfanikishia malengo yake. Nashukuru sana.
Kwa jina ninaitwa Sendama Masasi, ninatokea wilaya ya Meatu, shule ya sekondari Mwaukoli, kwa kidato cha 4. Kwa kweli mimi ninapenda kuwashukuru sana viongozi wetu kwa kutufanikishia kuweza kuwa na kambi nzuri la mkoa kwa ujumla. Kwa hiyo viongozi wote mliotufanikishia tunawashukuru sana kwa ujumla. Pia tunapenda kuwashukuru sana kwa maana mmetuwezesha kutuweka katika vitengo mbalimbali vya kuweza kujifunza. Mimi kwa kweli nipo Paskesi B. Nipo Paskesi B, na pia ninapenda kushukuru kwa sababu ninaona tangu nije kambi hili la mkoa, kwa kweli naona mabadiliko niliyokuwa nayo kutoka kule shule ya msingi, kutoka kule sekondari, nimeyaona yamekuwa, nimeanza kubadilika kwa sababu na ule ufundishaji mzuri wa walimu wetu wanapokuwa wanatusaidia katika kujisomea.
Aliamua kutengeneza na kuja na hili wazo kwamba kwa kuwa Mustakabali wa watoto wengi baada ya kumaliza form 4, akisha afeli amepata 0, wengi wanaingia kwenye makundi mabaya na wengine anakata tamaa. Akaona yeye kama kiongozi kwa kushirikiana na sisi wasaidizi wake kuhakikisha kwamba tunawajengea mazingira ambayo halau tutapunguza hayo matatizo. Na ndio maana tulichukua wale ambao wamefanya vibaya kabisa ili angalau wasome masomo manne ambayo yanaweza yakawapata hata D4 ili mtu aweze kwenda chuo. Naomba nikuhakikishie kwamba kwa taarifa nilizonazo kwamba watoto hawa kwa kweli wamebadilisha sana fikra zao, na wengine ambao walikuwa wamekata tamaa sasa hivi wameanza kujawa na matumaini.
Wakati akiondoka.